Na kama itafika mpaka siku ya uteuzi mahakama haijaamua, pengine tume inaweza isiwateue wagombea wa CCM, na kwa mara ya kwanza CCM wanaweza kukosa wagombea wa kugombea nafasi hizo.
Asante, asante sana. Hilo swali liliulizwa na ndugu Charles William kutoka Wasafi TV. Asante sana. Naomba mtu mmoja kwa upande ule, Wilberforce, karibu.
Pale
Nyuma. Naomba utajitambulisha wewe ni nani na swali tafadhali kwa ufupi.
Shukrani sana. Mimi naitwa Wilberforce Ngoto kutoka Jambo TV. Mheshimiwa Luhaga Mpina, nina swali moja. Kuna tuhuma kwamba mwaka 2020 katika uchaguzi wa ubunge wako pale Kisesa haukushinda, lakini ilitumika dola kwa kupitisha dhidi ya mgombea wa Chadema. Hili dola la mwaka 2020 haliunguzi nafsi yako? Lakini la pili, uko katika chama ambacho kinasema Oktoba linda kura. Mnalinda vipi kura hizo ambazo tumeshuhudia baadhi ya vyama, baadhi ya chama kikisema kwamba mifumo ya uchaguzi haiko sawa? Shukrani sana.
Asante sana Wilberforce.
William, bado naendelea.
Tafadhali ngoja tupate ya watu watatu hapa katikati, karibu.
Asante, naitwa Michael Noel, natokea Star TV. Mgombea, ulitueleza katika hotuba yako kwamba hiki chama umejiunga nacho, lakini chama ambacho ni kichanga, na kama ni kichanga pia ukaeleza namna ambavyo hata mapato yake pia hawawezi kufananisha na Chama cha Mapinduzi, na tunafahamu kwamba kampeni ni gharama, unapaswa kuzunguka nchi nzima kuomba ridhaa ya Watanzania. Wewe binafsi utakuwa na mchango gani kwenye hilo kuhamasisha, kama ambavyo tumeona wenzenu wakihamasisha wafanyabiashara na makundi mbalimbali kuchangia? Utakuwa na ushawishi gani kwa umma kusaidia kampeni za chama kichanga kama hiki, na wewe binafsi utamudu vipi kuzunguka nchi nzima? Asante.
Asante Michael. Ngoja hapa. Karibu sana.
Jina langu ni Frank kutoka Tugenda TV. Swali langu ni moja. Tangu ACT Wazalendo walipowania rais watatu ambao wamegombania katika chama hichi walirudi kwenye vyama vyao. Je, tutegemee wewe kurejea tena CCM?
Asante sana. Okay. Mheshimiwa Mpina, tukupe nafasi hiyo. Tutarejea tena kwa awamu ya tatu ambapo basi ndiyo itakuwa awamu yetu ya mwisho. Hivyo kama una swali liandae moja kwa moja. Karibu sana kwa kujibu maswali. Tuanze na ndugu Ngoto.
Swali la kwanza katika hii awamu liliulizwa kwamba uchaguzi wa jimbo la Kisesa mwaka 2020, na mimi nimekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa, maanake kama ni miaka 20, maanake nimechaguliwa katika chaguzi 4. Hakuna uchaguzi hata mmoja ambako Mpina aliomba msaada wa kusaidiwa kushinda. Hakuna. Na hata hii ya mwaka 2020, maneno haya yote yaliyozungumzwa haya, wagombea wote wa vyama vyote tulikuwa kila mmoja na matokeo yake mkononi yaliyosainiwa na mawakala wa pande zote katika uchaguzi huo, na kumbukumbu zote zipo. Kwa hiyo ukikuta mtu anazungumza Mpina sio ya kushinda kufanya nini, huo ni uongo, kwa sababu taarifa za ukaguzi sio jambo la siri. Yaani sio jambo ambalo tu anaweza kaibuka mkurugenzi wa uchaguzi akatangaza. Kila kijiji, kila kituo na matokeo yalibandikwa, kila kituo. Hakuna kituo hata kimoja ambayo matokeo hayakubandikwa. Kwa hiyo kila kituo Mpina alipata ngapi na wagombea wengine walipata ngapi, Mpina alipata ngapi na wagombea wengine walipata ngapi. Ninachoweza kusema tu, wale wananchi wa jimbo la Kisesa mwaka 1995 tu zilipoanza siasa za vyama vingi, wenyewe walienda vyama vingi. Ni watu ambao CCM hawaipendi by nature. Na kwa sasa walikuwa wakilia sana, huyu Mpina kwa nini anang'ang'ana kukaa CCM? Kwa hiyo sasa hivi tunachoenda kukifanya katika hilo jimbo la Kisesa, tutafagia madiwani wote, wabunge wote.
Na wao kilio chao kilikuwa kwamba Mpina huyu aondoke CCM. Kwa hiyo ukiziona kura zangu za miaka yote, pamoja na kwamba wanaendelea kunipa imani, lakini ni very competitive, yani unaona kabisa zinashindana, kwa sababu kwa sehemu kubwa wananchi wale wanaamini kwenye upinzani. Na ndio maana ilipoingia tu upinzani mwaka 1995, jimbo la Kisesa lilichukuliwa na upinzani kwa miaka 10. Nimekuja kulichukua mimi likiwa na wenye viti wa jimbo lenyewe lilikuwa upinzani. Madiwani wa CCM walikuwa watatu tu kati ya madiwani 10.
Twende swali jingine, samahani.
Serikali za vijiji kati ya vijiji 49 CCM walikuwa na vijiji 12 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni jimbo ambalo kwa namna ukienda na mtu tu wa kawaida, yani anajiita tu mwana CCM, hawezi kushinda, kwa sababu wenyewe wanaamini kwenye upinzani na walishapoteza matumaini ndani ya CCM kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu yangu unayesema kwamba sijui uchaguzi ulikuwaje, chaguzi zangu zote unaweza ukapata rekodi ya uchaguzi kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2020. Hakuna mahala popote sisi ambapo, na wala mimi sijui namna ya kupewa favor katika chaguzi. Sijui.
Asante sana. Twende kwenye swali jingine tafadhali.
Swali la pili, mnazungumzia mambo ya chama. Sisi tumejipanga kuingia kwenye uchaguzi kwa mipango sahihi ya kufanikisha kupata fedha za kuendesha kampeni na kufanya uchaguzi. Kwa hiyo hii mipango mingine hii huwezi ukatokea hapa ukaanza kutangaza mipango yako ikoje, lakini sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kwa namna ya kushiriki uchaguzi huu, na sisi hatutakuwa na mipango ya ovyo kama ya CCM. Mnaenda kuitisha harambee ya kuchangisha bilioni 100. Sheria za uchaguzi zinawataka msizidi bilioni 25. Sheria msizidi bilioni 25.
Unaenda
Kuanzisha harambee pale ya kuchangisha bilioni 100. Tena ukiwa chama tawala, huku ukijua kabisa kuna conflict of interest kubwa. Kuna walipa kodi ambao wengine wanaweza kuja kutafuta huruma ya kusamehewa kulipa kodi. Kuna wezi tunaowadai ambao wanaweza kutumia nafasi hiyo kutafuta huruma ya kusamehewa. Kama nilivyotoa, mmoja ya watu pale ametoa fedha pale, tunamdai bilioni 400 leo miaka 5. Amekosekana wa kumdai. Maanake CCM hawezi kuwa na msukumo wa mtu kwenda kumdai ambaye mnaenda kumwomba msaada. Utapataje nguvu za kwenda kumdai? Kwa hiyo wenzangu hawa sijui wamepaniki nini waliposikia Mpina amechukua, Mpina wa ACT Wazalendo alipochukua fomu hiyo akapanic. Alafu unaenda kuchangisha, kwa sababu unapoenda na michango hii pia lazima uwe very smart. Kwa mfano unapotaka kuchangiwa kwa ajili ya kampeni, hata tume yenyewe tu haijateua wagombea, unaenda kuingia kwenye hili jambo katikati ya ratiba ya tume, unaenda kuingiza jambo ambalo lina contradict mpaka na sheria za nchi.
Kwa hiyo
Sisi na chama changu tumejipanga vizuri na tulifanya mazungumzo mazuri ya kisayansi. Mnakaa mnaumiza vichwa. Yaani nimependa vichwa vya ACT Wazalendo, sio kama huko kwetu kule. Sio kule kwetu kule mnaambiwa saa nyingine mnaambiwa kula 100 wakati wengine hata hawamo kwenye ukumbi, kwa sababu hizo kula 100 hizo zilipatikanaje wakati watu wengine hawakuwepo hata kwenye ukumbi?
Asante, twende swali lingine.
Kwamba wagombea wengi wanakuja wanahamia vyama vingi au vyama vingine kutoka CCM, lakini mwisho wa siku wanaishia kurudi. Na akatoa kwamba kuna watu wagombea karibu watatu waliwahi kupata nafasi wakarudi. Sasa la kwanza linalotakiwa lifahamike ni kwamba nimehamia kwenye hiki chama na nilifanya assignment kubwa ya kufanya maamuzi ya kuhamia tu over the night.
kuhamia hiki chama.
Na hata wale wengine waliokuwa wanasema kwamba kwa nini sasa kuhamia? Swala sio kuhamia tu, naamka tu asubuhi unahama chama kingine. Lazima ufanye tathmini ya kina kwamba unakoenda kuhamia, usije ukaenda kuhamia kwenye chama ambayo ukaenda kukutana na matatizo makubwa zaidi kuliko hata ulikotoka. Kwa hiyo ni lazima ufanye utafiti wa kutosha mpaka ufikie hayo maamuzi kwamba mimi nimehamia hiki chama cha ACT Wazalendo kwa dhati na kwa watu niliowakuta tutalisaidia taifa, na sitegemei Kuhama leo wala kesho. Lakini la pili, hivi Mpina amekuja ACT Wazalendo. ACT Wazalendo inaenda kutangazwa kuongoza nchi kwa kumpata Luhaga Joelson Mpina kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nitoke tena kwenye chama tawala niende kwenye chama kingine, natafuta nini yani? Kwa sababu hiki chama kinaenda kuwa chama tawala. Kwa hiyo ni watu tuna tofautiana kwa kiwango kikubwa.
Asante, asante sana, asante sana. Mabibi na mabwana, nizidi kuwasihi tu kwamba haya ni mazungumzo ya professional kabisa. Kwa hiyo kelele na shangwe tafadhali tuzimaintain wakati wa mjadala huu ili tuweze kumaliza.